Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa beki la kimataifa, beki la AFCON. Hapa tukienda kumwongelea HENNOCK INONGA Baka Varane. Sote tumetoka kuishuhudia michuano mikubwa ya AFCON iliyokuwa ikiendelea pale nchini Ivory Coast, imetoka kumalizika na bingwa ni mwenyeji Ivory Coast ambaye ameweza kufanikiwa kutoa kombe lile la AFCON mara baada ya kuifunga Nigeria katika mchezo wa fainali. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika performance nzuri ni beki wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo, HENNOCK INONGA Baka Varane, ambaye alipata nafasi ya kucheza mechi nyingi akiwa na taifa la DR Congo. Na ikumbukwe DR Congo waliweza kumaliza katika nafasi ya nne mara baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penalti katika mechi ile ya kutafuta mshindi wa tatu. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine HENNOCK INONGA Baka Varane ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa akiwa na timu ya taifa ya DR Congo, na kuna taarifa zilianza kuibuka kwamba beki huyu mara amesajiliwa na Al Ahly, mara HENNOCK INONGA Baka Varane amesajiliwa na FAR Rabat, kwa hiyo hatuweza kurudi tena katika squad ya Simba. Sasa habari kufikie siku ya leo, Simba Sports Club wameweza kuthibitisha HENNOCK INONGA Baka Varane, beki la AFCON, limeweza kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club, na ikumbukwe Simba kwa sasa wapo Bunju wakijiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kurejea kwa HENNOCK INONGA Baka Varane katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi kunawapa nguvu mashabiki, benchi la ufundi kuwa na uwanja mpana wa kuchagua mabeki ambao watakwenda kucheza katika mchezo ambao Simba wanahitaji alama zaidi kuliko ASEC Mimosas, kwa sababu ikumbukwe Simba wapo katika kundi B, kundi ambalo kwa sasa Simba yeye anahitaji kupata alama ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo HENNOCK INONGA Baka Varane amerejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na siku ya leo mara baada ya kurejea mchezaji huyu aliweza kufanyishwa mazoezi binafsi ya kuweza kuruka kidogo, kufanya zile short spring, bila kusahau mchezaji huyu ameweza kupata wasaa wa kukimbia na wachezaji wenzake na ameweza kucheza mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hii ni furaha kwa benchi la ufundi la klabu ya soka Simba kutokana na beki huyu kurejea tena. Amerejea katika utimamu wa hali ya juu na yuko tayari kuipambania klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa mara baada ya beki huyu kurejea kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kumposti katika mtandao wake wa kijamii na kuandika beki la AFCON limerudi kazini, hapa akimaanisha kwamba anaamini hili ni beki ambalo kwa upande mwingine litakwenda kuwapa nguvu Simba katika mechi ambazo wanakwenda kuzicheza kwa sasa. Kwa hiyo kurejea kwa HENNOCK INONGA Baka Varane katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ifahamike beki huyu anacheza namba 5. Kwa hiyo eneo la namba 5 ambalo alikuwa akicheza Kennedy Juma sambamba na Hussein Kazi watakwenda kumpisha beki kitasa, beki la AFCON HENNOCK INONGA Baka Varane. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha beki huyu HENNOCK INONGA Baka Varane kurejea katika squad ya Simba, kama mwanafamilia ya Simba umeweza kupendezwa na taarifa hii, like video yetu, alafu twende eneo la comment, ka comment kwa upande wako HENNOCK INONGA Baka Varane katika 100% wewe unamkubali asilimia ngapi? Tuambie eneo la comment hapo, na kisha tuambie, je, HENNOCK INONGA Baka Varane pacha yake acheze na Che Malone ama acheze na mchezaji Hussein Kazi ama acheze na mchezaji Kennedy Juma? Tuambie katika pacha ya Simba beki wa katikati unatamani kuiona ikipangwa vipi? Tuambie katika comment section hapo, na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.